ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، بعدكم حميد الله تبارك وتعالى، نكم سليم نكم سليم Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah tabarak wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Ayuha almuslimun, shahrayn qabla alintikhabat تكلمنا في المنابر نحث على الشباب على خطر هدم الأمن. Miezi miwili kabla ya uchaguzi tulizungumza na vijana katika mimbari mbalimbali, ndizo kuwa hotuba zetu tukiwaeleza vijana wa Kiislamu na hata watu wazima kuhusiana na swala zima la hatari ya kuvunja amani, hatari ya kusababisha kuvunjika kwa amani. Waraaitum ma hadath, na nyinyi Waislamu mmeshuhudia, mmeona yaliyotokea. Ni kwa sababu ya vijana wachache wenye hamasa ambazo zinaenda kinyume na muongozo wa Kiislamu kusababisha kuvunjika kwa amani kwa masiku kadhaa. Nyinyi mlifahamu hilo, walakin sababu dhalik, nini kilichotokea hili mpaka ikavunjika amani kwa muda, kwa masiku kadhaa? Twasema turkati aslun min usuli ahli sunnah wal jamaa, uliachwa msingi, vijana walienda kinyume na msingi huu miongoni mwa misingi ya ahli sunnah wal jamaa, ambao leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunataka kuzungumza na nyinyi kuhusiana na msingi huu. Ni jambo la msingi sana kuilinda amani ya nchi. Wal amnu ni'matu min Allah, amani ni neema itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo muslim, muislam au mtu yeyote hatakiwi kuwa ndo sababu ya kuvunjika hiyo amani ambayo ni neema itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa leo naomba mnyazime masikio yenu, muwe makini, tueleze huu msingi ambao uliosababisha kuvunjika kwa amani kwa muda fulani, kwa masiku kadhaa. Huu msingi ulioachwa ambao ni misingi yetu sisi ahli sunna wal jamaa. Na msingi huu tutasoma neno Ya al-Imam Ahmad bin Hanbal aliyotaja katika kitabu chake Usuli Sunna, lakini kadhalika tutasoma neno ya Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari katika kitabu chake Sharh Sunna. Hawa wote wawili ni al-imam fi sunna, ni maimam katika sunna, wameutaja msingi huu ambao ni sababu ya kutulizana katika jamii za watu ikiwa tachunga msingi huu. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu katika imani, kabla hatujautaja msingi huu, tufahamu ya kwamba al-Imam Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali Al-Khalafi alieleza mawqif ahli sunnah wal jamaa inda al-fitan inda al-balah. Al-Imam Abu Muhammad yasema msimamo wa ahli sunnah wal jamaa inapotokea fitna, asemaje? Idha waqa'at al-fitnatu, pindi inapotokea fitna, ilzam jawfa baitik, lazimikiana, jilazimishe kubaki ndani ya nyumba yako. Ikitokea fitna katika jamii, kuna balaa, kuna uvunjifu wa amani, bas ilzam jawfa baitik, lazimikiana na kubaki nyumbani kwako, ndani ya nyumba yako. Wafir min jiwari fitna, na jiweke mbali, kimbia kuwa karibu na fitna. Huu ndio msingi wa ahli sunna wal jamaa. Ikitokea fitna, baki nyumbani kwako, usitoke ukaifuata fitna. Huu ulikuwa utangulizi kabla hatujataja ule msingi ambao umeelezwa. Huu ni utangulizi tu na kueleza Muislamu, ukisikia kuna fitna yoyote wa umwagaji wa damu, basi Muislamu usithubutu kutoka, baki nyumbani kwako, usitoke. Uwe ni shab au sheikh, uwe ni kijana au hata mzee, usitoke nyumbani kwako, baki mpaka fitna iondoke. Sasa turudi katika msingi ambao tunakusudia kueleza kwa siku ya leo, tukianza na maneno ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ahli Sunnah wal Jamaa, aeleza katika kitabu chake Sharh Usuli Sunna, shabari cha maneno haya yasema hivi: hurmatu qitali sultan wal khuruj alayhi, uharamu wa kupambana na mtawala na kutoka dhidi yake. Uharamu wa kupigana na kupambana na mtawala na kutoka dhidi yake. Kisha Imam akaanza kwa kusema wala yahillu qitali sultan wal khuruj alayhi li ahadin minan nas. Asema Imam Ahmad, wala yahillu, si halali, qitali sultan, kupambana na mtawala, wal khuruj alayhi, na kutoka dhidi yake. Mtu akatoka kwa lengo la kupambana na mtawala, li ahadin minan nas, kwa mtu yeyote vyovyote atakavyokuwa, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mwanamume, awe ni mwanamke, haifai kutoka kwenda kupambana na mtawala. Faman faala dhalika, asema Imamu Ahmad, atakayefanya hivyo akatoka au akapambana na mtawala, faman faala dhalika fahuwa mubtadi'un, huyu atakuwa ni mtu wa bid'a. Muislamu, kama wewe ni miongoni mwa waliotoka katika kadhia iliyopita, basi mtaki Allah tabaraka wa taala msamaha, kusamehe. Ulifanya makosa, ulivunja msingi miongoni mwa misingi ya ahli sunna wal jamaa. Na tukisema maneno haya, khutba hii hatukusudii kumridhisha mtu fulani, hatukusudii kumridhisha mtu. Na kama wewe ni miongoni mwao waliofanya, Basi insha Allah tabaraka wa taala afanye istighfar. Kutasema atakayefanya hivyo fa huwa mubtadi'un, huyu ni mtu wa bid'a, amevunja msingi, ala ghairi sunnati wat tariq, yuko nje ya sunna, yuko nje ya njia iliyokuwa sawa, yuko nje kabisa, ameacha tariqatu ahli sunnah wal jamaa, ameacha njia ya ahli sunna wal jamaa. Mtu yeyote anayetoka kupambana watawala, huyo ameacha njia ya ahli sunnah wal jamaa. Haya maneno ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Qala Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali. Sheikh Rabi' wakati anasherehesha maneno haya alisema maneno yafuatayo: kwa nini haifai kutoka kupambana mtawala? Asema li anna al-khuruj alayhi, kwa sababu kutoka dhidi ya mtawala mukhalifun linususi thabita anin nabii sallallahu alaihi wasallam, mukhalifun huwa atakuwa kwenda kinyume na dalili ambazo zimethibiti anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukifanya hivyo umetoka katika njia sahiha, umetoka, umeacha, umeenda kinyume na dalili zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye linakemea swala hilo kutoka dhidi ya watawala. Tena wa mukhalifun li asli min adhimin min usuli ahli sunnah wal jamaa. Sio hivyo tu, bali amekhalif, amekwenda kinyume na msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya ahli sunnah wal jamaa. Amekwenda kinyume na msingi huo. Msingi gani? Wa kutoka mtu kwenda kupambana nani? Na mtawala. Ayuha nas, Al-Imam Sheikh Rabi' asema hatta in kana kafiran la takhruju alayhi, hata kama huyo kiongozi huyo mtawala ni kafiri, usitoke dhidi yake. Sikiliza sawa. Wa in kana kafiran, hata akiwa huyo mtawala ni kafiri, la takhruju alayhi, usitoke dhidi yake. Illa idha kana hunaka qudratun, labda kuwa kuna uwezo juu yako kwa Waislamu, wa hunaka maslahatu rajiha, na kufanya hivyo kutoka dhidi yake kuna maslahi makubwa yatarudi kwa Waislamu. Tena asema walaysa hunaka mafsadatun rajiha, na katika kufanya hivyo hakutakuwa na mafsadi makubwa, mafsad yenye nguvu. Hinaidhin, ikiwa hali iko hivyo, hakuna mafsada na kuna maslahi kwa Uislamu, basi ikiwa hivyo, idha amkana takhallus minhu, ikiwa itakuwa kuna uwezekano wa kuepukana na mafsada na kuna maslahi, fadhaka, basi naweza mkafanya hivyo. Wa illa, ama kinyume chake, kama hakuna maslahi inayokupelekea mfanye hivyo, bas fasabru falaslu sabru, bas msingi, jambo la msingi ni kufanya sabri, hata kama mtawala anayekutawaleni si Muislamu, haitakiwi kutoka dhidi yake ikiwa kuna mafsadi yako ndani yake. Haya maneno ya Sheikh Rabi wakati anasherehesha maneno ya al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala.